Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tunaendelea kusoma Nguu za Jadi iliyoandikwa na Clara Momanyi. Sura ya 4. Mawio yalibisha taratibu, mwanga wa alfajiri ukapamba mbingu. Huko nje, Magwasha aliwasikia watu wachache wakiongea kwa sauti za chini. Alijua kwamba wengi wao walikuwa wamelala baada ya kibagaito hicho cha usiku. Alisimama akanyapia nyapia dirishani. La haula! Kundi kubwa la watu, wake kwa waume, lilijitapakaza ardhini. Wengine walilalia mikeka na majamvi. Wengine walilalia vifurushi vya nguo, ilhali wengine walijimwaya ardhini. Kwa muda, Magwasha alisimama pale. Aliwaonea huruma. Alitazama jinsi akina mama wengine walivyojikunyata na vitoto vyao kutokana na kibaridi kile cha alfajiri. Kanjewa tayari alikuwa keshaamka. Alikuwa akikondoa macho huku na huku asijue aliko. Mwishowe alianza kulia. Magwasha alimfuata na kumtuliza. Kilio chake kikamwamsha Sayore. Huyu bila shaka alijua kinachoendelea kwani alimuuliza mamaye, "Mama, ulikumbuka kuchukua sare zetu za shule?" Magwasha alisikitishwa na swali hilo. Magwasha alisikitishwa na swali hilo. Sare zipi ila magwanda yale? Nguo kauka nikuvae? Hakuna cha kwenda shule sasa. La muhimu ni kujua pa kukaa na kujua pa kutoa chakula. Sare zina faida gani sasa? Wasiwasi wa mahali ambapo angepata pesa za kuwanunulia wanawe sare mpya uliupisha wahaka mkubwa zaidi. Sasa alihitaji kushughulikia pale ambapo angeishi. Nyumba zao walizojenga kwa shida zilikuwa zimesalia mabonge ya vifusi. Alimtazama mwanawe na kusema, "Usijali mwanangu, sare utapata." Alifungua vifurushi vyake akawatolea maji ya matunda aliyokumbuka kubeba. Aliwapa kunywa. "Mama, chai iko wapi? Mbona unatupa juice?" Kanjewa aliuliza. "Kwani hapa ni wapi mami?" "Kunywa kwanza kisha nitakujibu baadaye," mama mtu alitamka. Alitoka nje na kuushindika mlango. Alitembea taratibu akaufungua mlango wa kanisa. Watu waliomwona akitoka walisimama wakamfuata. Mmoja wao alikuwa Mbughulu. "Mwenzangu, ulikuwa humu ndani muda wote huu? Uliingiaje humu?" Mbughulu aliuliza. "Mama, ulivunja kanisa ukaingia pahala hapa patakatifu?" Mtu mwingine aliuliza. "La, nilifungua dirisha nikaingia. Mimi na wanangu tulihisi baridi." "Wewe hungefungua mlango tukaingia ndani? Moyo wako ni mgumu." Mtu mwingine alianza kumshambulia lakini akakatizwa na sauti kali iliyosema, "Nyamaza! Huu ni wakati wa shida. Ni wakati wa majaribu makubwa. Si wakati wa kulaumiana," Lonare alitamka. Wote walishangaa kumwona Lonare mbele yao. Alikuwa ameandamana na polisi wawili waliobeba bunduki pamoja na wanaume wengine wawili. Hawa ni Sauni na Sagura. Watu hawakujua kuwa walinda usalama wale Walikuwa wametumwa kuwafurusha tena kutoka pahali pale au vipi? Wachache wao walianza kuwakemea, ila Lonare akawakatiza na kusema, polisi hawa wako hapa kuwalinda pamoja na mali zenu. Hawana ugomvi nanyi. Mimi ndiye niliyewaleta kwa idhini ya utawala, Lonare alisema. Aliutazama umati na kuendelea. Ndugu zangu, lazima tupiganie kilicho chetu. Lazima tujifunze kusema hapana. Asiyeweza kusema hivyo, bila shaka atakuwa fukara maishani. Msikubali kwenda popote mtakapoelekezwa. Matango ndiyo makao yenu na ndipo mtakapoishi. Hakuna aliye juu ya sheria. Alipotamka haya, watu walijashishwa na kauli zake. Mtu aliyekuwa akiota moto hapo karibu alipaza sauti na kusema, wanatufurusha kwa sababu hatuzalishi matango siku hizi. Tunafanya biashara kama wao. Hawataki ushindani eti. Kauli yake iliwachekesha watu. Nyuso zilizoghadhibika zilidhihirisha furaha, angalau kwa muda tu. Waketwa ni watu waliokuwa na maarifa ya ujasiriamali tangu zamani. Hakuna aliyejua kwamba eneo la Matango lingezalisha kitu. Lilikuwa kichaka kikavu kilichohanwa hata na panya. Leo limekuwa eneo la maendeleo na ya kupigiwa mfano. Si majumba makubwa ya aushi, si ghorofa na wingi wa maduka. Hata watu waishio katika mitaa ya kifahari walikuja kununua bidhaa hapo. Kulikuwa na bidhaa mbalimbali zilizouzwa kwa bei ya rejareja au ya jumla. Kando kidogo na sehemu hii ya biashara, watu walijenga nyumba za kuishi. Hapa ndipo palipokuwa pakiishi idadi kubwa ya Waketwa. Sasa wamechomewa makazi yao na kufurushwa. Wamekuwa kama wahamaji wasiotakikana kuishi nchini Matuo. Idadi ya watu waliofurushwa kutoka Matango iliongezeka sasa. Lonare na wale wenzake wakawa na kibarua kigumu cha kuutuliza umati uliokuwa na ghadhabu. Watu wakaanza kufadhaika huku wakiuliza maswali ambayo hayana majibu. Waliokuwa na pesa walinunua vyakula kutoka katika maduka yaliyokuwa karibu. Watoto walilia, wengine kutokana na njaa na wengine kutokana na mazingira yale wasiyoyajua. Polisi zaidi waliletwa mahali hapo ili kuimarisha usalama. Watu walikuwa wamejikusanya katika vikundi vidogo vidogo, wote wakijadili yaliyowasibu. Magwasha na Mbugulu walikutana na rafiki zao pia. Hawa waliwasili asubuhi wakiwa na wana wao. Wenzangu, nyie mliupitisha usiku wapi? Mbugulu aliwauliza. Dada, yaliyotufika hayasemeki, mmoja alitamka. Tulikuwa tukifunga biashara zetu usiku. Unajua sisi hatufungi shughuli zetu mapema. Watu huendelea kuingia mikahawani hata ukawaambia tunafunga hawasikii. Ndio maana tulifunga kuchelewa. Tulipokuwa tukija nyumbani tulikutana na watu wanne wakitujia mbio. Wote walikuwa wamebeba mageleni matupu. Yalianikiza harufu ya mafuta ya petroli. Mwingine naye alidakia. Mmoja wao alikuwa kijana barubaru hivi. Alinipiga kumbo nikasererekea mtaroni. Wenzake walicheka. Kisha Magwasha akasema, haya yachekesha lakini yahuzunisha mno.
Vijana hao walikimbilia gari jekundu ambalo lilikuwa limeegeshwa karibu. Tulisikia sauti ya mwanamke ikisema, "Mmemaliza kazi? Harakisheni twende." Vijana waliingia garini na kuondoka kwa kasi sana. Yule wa kwanza akasema, "Mliweza kumtambua mwanamke huyo?" Magwasha aliuliza. La hasha, kulikuwa na giza totoro. Hata umeme ulikuwa umepotea jana usiku. Mwingine alitamka. Bila shaka ni wao ambao walizima umeme ili watekeleze udhalimu ule. Hii ni haramu mtalaki, Mbugulu alidakia. Mwanamke mwingine aliyekuwa akinyonyesha mtoto akasema, tulipopiga hatua chache tuliona miale ya moto mkubwa kutoka katika nyumba zetu. Moto ulikuwa unateketeza nyumba zote. Tulikimbia hadi makwetu kabla moto kusambaa. Tukachukua watoto na kuokota chochote tulichoweza kuokota. Tulitoka mbio kwani moshi ulikuwa mwingi mno. Mkaenda wapi na watoto? Mbugulu aliuliza. Tulirudi katika mikawa yetu. Huko ndiko tulikolala, alikaulisha. Baada ya kimya kirefu, Magwasha alitamka, wenzangu, mie ninaona wale vijana ndio waliotia nyumba zetu moto. Lakini hilo gari jekundu lina nini? Mbugulu alimuuliza kwa wasiwasi. Hilo gari lilikuwa aina gani? Magwasha aliuliza. Enda dagu. Tunajua vipi na giza lilikuwa limezagaa kila mahali? Mama aliyekuwa akinyonyesha mtoto alitamka. Jaribu kuvuta fikira. Mkijua ni gari aina gani, tunaweza kuwaambia polisi wakalisaka, Magwasha alisema. Lakini magari ni mengi mekundu ya aina moja. Bila kujua nambari zake, tutakuwa tukifanya kazi ya bure, Mbugulu alitamka kwa masikitiko. La, tutaweza kumnasa adui kwani kuna mtu ambaye ninamshuku. Ninaomba mniangalilie watoto wangu. Kuna jambo lazima alifanywe kwa haraka, Magwasha alitamka kisha akaondoka kutoka pale upesi. Magwasha alimfuata Lonare kutaka kumjuvya yale ambayo aliyasikia kutoka kwa wenziwe. Kabla hata kumwambia, aliona gari la chifu pamoja na kikosi cha askari wakiwajia na kusimama karibu yao. Kitambo kidogo, gari jingine lilifuata. Hili lilikuwa la mkurugenzi wa ardhi mjini Taria. Mkuu huyu wa serikali alitoka nje akiandamana na maafisa wengine wachache. Magwasha alishangaa kumwona mama mmoja kwa jina Mbwashu akishuka pia. Alishangaa sana. Mbwashu alijulikana kama kikaragosi mkubwa wa Mtemi Lesulia. Alikuwa mfanyabiashara maarufu mjini Taria. Alimiliki msururu wa maduka na majumba ya ghorofa aliyowapangisha matajiri wa Matuu. Mbwashu alikuwa na majumba ya kifahari katika mtaa wa Majuu. Aliyapangisha kwa wakwasi wakuu serikalini, hata mabalozi kutoka nje ya nchi. Baadhi ya wateja wake pia ni wafanyabiashara wa kimataifa ambao walikuwa na makampuni makubwa mjini Taria. Mama huyu akishirikiana na vigogo wengine matajiri walifisidi mapato ya nchi. Ndio waliosababisha mfumuko wa bei kila wakati. Hawa ndio waliokuwa wakididimiza uchumi wa nchi. Waliagiza bidhaa kutoka nje ya nchi na kukataa kulipa ushuru. Ndio waliotumia maafisa wa ngazi za juu serikalini kuagiza bidhaa ghushi ambazo hawakulipia ushuru.
Wakati mwingine bidhaa hizi ziliposhikwa na maafisa wa forodha, walitoa mlugula na bidhaa kupitishwa. Kilichomshangaza Magwasha si kuja kwake pale tu, ni kuwasili kwake kwa gari aina ya Land Rover, gari lililojulikana kama la polisi. Alimtarajia afike pale kwa gari lake la kifahari aina ya Lexus, gari lililoashiria ukwasi na utajiri wake. Kwa nini leo aletwe hapa kwa gari aina hii? Kwanza yeye ni mfanyabiashara, hana uhusiano mkubwa na shughuli za serikali. Isitoshe, yeye si mwakilishi wa kundi lolote pale Matango. Magwasha akajua bila shaka kuna jambo walilotaka kuambia. Aidha, alijua jambo hilo lilimuhusu Mbwashu kwa njia moja au nyingine. Chifu Mshabaha alisimama mbele yao. Aliangaza macho akamwona Magwasha amesimama kando ya Lonare. Alikunja uso kama mtu aliona kitu kisichopendeza. Tangu Magwasha akaidi pendekezo lake la kuolewa na rafikie, hana mlaka mwema kwake hata kidogo. Angelimpiga kalamu kitambo, lakini alijua hasara itakuwa kwake. Alijua Magwasha ni mfanya kazi hodari sana. Hakuna mwingine ambaye angeweza kutekeleza majukumu mengi kwa pamoja bila kulalama kama yeye. Alikwenda akawapa pole shingo upande. Kisha alimwalika mkurugenzi huyo aweze kuzungumza nao. Mkurugenzi huyo aliwapa pole kwa yale yaliyowafika. Akawahakikishia kwamba serikali itachunguza chanzo cha moto huo. Lakini kabla hajaendelea, mtu mmoja alipeperusha gazeti juu na kusema, ukweli mtupu upo hapa. Haina haja ya kupoteza saa zako za kazi. Tunataka haki yetu. Vyeti vya kumiliki ardhi tunavyo. Tunajua uchaguzi mkuu uko karibu. Tunafukuzwa ili turudi makwetu, tukajiandikishe ili kupiga kura huko. Mbona msiseme ukweli? Aliposema haya, watu walipiga kelele. Kila mtu akawa na neno ovu la kusema. Wengine hata wakaanza kumwita mkurugenzi huyo msaliti na kibaraka wa Mtemi Lesulia. Fujo ilipozidi, Lonare aliamua kuutuliza umati huo. Haya, sema ulionayo, lakini utakuwa unakariri niliyosema. Ukweli unauma. Yule mtu aliendelea kubughudhi. Chifu hakuweza kujizuia, akauliza, wewe una ithibati gani? Ngoja uelezwe. Usiropoke mambo ambayo hayana msingi. Mshabaha alipotamka hivyo, aliwasha moto wa ghadhabu. Watu walirusha cheche za matusi. Pahala pale pakageuka kuwa uwanja wa kurushiana makombora ya matusi. Ilibidi Lonare apande juu ya gari lake. Alisimama na kuwaomba watu watulie. Kisha akasema, tulieni tusikie ujumbe alioleta mkurugenzi kwanza. Huenda ana mengine tofauti na hayo yaliyo magazetini. Watu walitulia ingawa minong'ono ilishamiri. Asanteni, nisikilizeni tafadhali, mkurugenzi alianza. Sikuja hapa kwa vita. Nimekuja kuwapa pole na kuwaambia kwamba afisi yangu italeta mablanketi, vyakula vya msaada, dawa, maji na mahema. Usituambie hayo. Tuambie nani alichoma makazi yetu na kwa nini.
Mtu mmoja aliyejawa na ghadhabu alidakia juu juu. Lakini kwa nini tuletewe vitu hivyo na sisi si wakimbizi? Kwa nini tuchukuliwe kama watu ambao wametoroshwa na mkurupuko wa wanyama hatari? Mwingine naye alikuja juu kwa maswali. Ndiyo, serikali itujengee makao pale pale petu, si mahema na vyakula vya misaada. Sisi ni watu na vyao. Tunaweza kujikimu wenyewe kwa nguvu zetu. Hatujashindwa kujilisha wenyewe. Mwingine naye alidakia. Serikali inaanza kusajili watu ili kupiga kura hivi karibuni. Sisi hatuna hata makao. Tutajiandikisha wapi na tutapiga kura wapi? Sauni alisema kwa sauti kali. Hakuweza kujizuia tena. Lonare alimwashiria anyamaze. Chifu Mshabaha alimtazama Sauni kwa jicho kali kisha akasema, tuko hapa kutafuta suluhisho, mbali si kujua mambo ya upigaji kura. Naomba bwana mkurugenzi aendelee. Tutaendelea na riwaya hii kesho. Tafadhali niandikie maoni pale chini na uniambie video ambayo unataka nifanye. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.